Kilichomtoa mbinguni haikuwa kuja kutawala tu ulimwengu, ila ilikuwa ni kutaka kuleta ukombozi, na kitu kitakachomfanya Yesu aweze kufikia hatua hiyo ni lazima awe tested hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 26 kwamba Yesu akawachukua mitume wake wakina Petro na Yohana na Yakobo, wale wanafunzi aliowapenda, akamwambia sasa, unajua siku ya Pasaka imekaribia na mikate isiyotiwa chachu imekaribia. Kwa hiyo sasa nimekwisha kuiona siku inayokuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati wewe unawaza jaribu lako atasolve nani, Yesu anapogundua kwamba siku yake ya mtihani wake wa kujaribiwa, ili aidha awe mkombozi, aidha awe mtawala, aidha aabudiwe, ilitakiwa kwanza apite hapa, ambapo watu wengi hapa tunajitoa, huwa tunajiondoa kwenye mitihani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alipofika Gethsemane, Biblia inasema alipofika pale alianza kutembea. Mtumishi wa Mungu amesoma. Alipotembea kidogo akaanguka chini kifudifudi. Sema kifudifudi. Nini kinachomwangusha Yesu chini? Ni huzuni ya mtihani ulioko mbele yake, na inabidi aushinde mtihani ili huzuni iondoke. Na kwa sababu hiyo haikuwa na maana Mungu kuja duniani kumsaidia Yesu kwamba mwanangu, wewe kikombe na kiondoa, kwa hiyo nakuacha upite. Kwa hiyo kinachofuata wewe Bwana, nimekuonea huruma kwamba sasa hautoingia pale msalabani. Unachotakiwa wewe Bwana, kwa sababu umeomba kikombe kikuepuke, mimi nakuondolea. Lakini Mungu akasema ulitaka kwenda, na kwa sababu ulitaka kwenda ni lazima ubebe ufanye huu mtihani. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa yule anaitwa Meshi Meshika alisema, Baba nifundishe, sawa, kuingia kwenye shule yako. Shule ya Mungu sio shule ya kawaida. Shule ya Mungu ni shule inayowatoa watu waliokuwa wajinga na kufanyika kuwa waelevu. Ndiyo maana ya mstari huu unavyosema kwamba ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hakuna mwanadamu, na wanadamu ni maprofesa, hawawezi kusikilizwa kwa sababu, sio kwa sababu tu hawana kibali au hawana elimu, ni kwa sababu akili yao, uwezo wao hauwezi kuweza kufanya mambo ambayo Mungu anayafanya. Kwa Yesu akatoka akaelekea Gethsemane. Alipokuwa akielekea pale Gethsemane, Biblia inasema Yesu akaanguka chini. Alipoanguka chini akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, Biblia inasema baadaye alipokaa kwa muda mrefu akatoka akataka kwenda kuomba msaada. Kuna mahali utakutana na jaribu, no, no, hakuna msaada. Unahitaji kushinda hilo jaribu ili upite kiwango kingine. Ndipo Yesu akatoka akaenda akaambia wakina Petro, mbona mmelala? Si niliwaambia hamkukesha na mimi hata saa moja? Yaani muone Yesu alivyolalamika. Yesu naye alilalamika kwa sababu alikuwa anajua, alitaka sapoti ya mtihani wa kwake ili apate hatima kubwa, lakini shida kuwezekana. Hao majamaa walilala kwa sababu walikuwa wanajua hili halituhusu, wakati wetu unakuja. Kwa hiyo Yesu ilibidi akubali. Alipokubali, alipofika pale anambia, mbona mmelala? Hawana cha kusema. Utasema nini wakati unayeona ni wewe? Hatima yako unaiona wewe. Kwa mnapojaribiwa nini? Inawezekana kweli utaniombea, lakini hatima yangu naijua mimi. Natakiwa kushinda huo mtihani ili ifikie hatua ninapoitwa baba. Maana yake kuna watoto walikufa ambapo nilivumilia hapa, nikasema Bwana nitasimama na wewe, kwa sababu najua kuna wakati wewe unatoaga pasipo kufanyaje, pasipo kuombwa. Lazima huu mtihani nivuke.